Huko. Sawa, hebu tuende katika mapitio ya magazeti Beti.
Mapitio ya magazeti kwa siku ya leo, mimi na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mwananchi, lakini pia gazeti la Mwana Spoti.
Mimi nalo gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe na gazeti la Bingwa ambalo andika habari za kimichezo.
Haya, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, habari kuu ni Nape alipuka, asema ana hisa CCM, aipa serikali mwaka mmoja, asema yaliyotokea bungeni anamwachia Mungu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, mwaka mmoja.
Na ametoa muda gani? Mwaka mmoja. Mwaka wa nini sasa?
Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima.
Aha, hiyo itahusiana na ule mpango wa mambo ya korosho. Na kwa alisema atatoa mwaka mmoja kuhakikisha kwamba zile fedha zilizoahidiwa na serikali zinakwenda kwa wakulima, vinginevyo serikali iombe radhi au vinginevyo yeye atafanya hivyo ikiwa kinyume.
Yeah. Basi tusubiri tuone, mwaka mmoja si mkubwa. Huu mwezi wangapi?
Haya.
Wa 7.
Nasubiri msimu.
Haya, Tundu Lissu ahoji maswali matatu kuhusu makinikia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Makinikia nayo inaanza kurudi. Haya. Mbarawa amtumbua mkurugenzi wa maji. TRA yajipanga kukusanya trilioni 18 na Chadema yasema ushindi wagombea CCM batili. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Hassan Dilunga pasua kichwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 24. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, habari kuu ni wafalme watu wa nyumbani. Ni hao France wakifika nchini kwao baada ya kupata ushindi. Lakini Dilunga pasua kichwa, Simba Mtibwa wakataana. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Tanzania Daima. Salamba afunguka alivyonusurika kifo. Habari ni katika ukurasa wa 23. Mapokezi ya Ronaldo Italia usipime. Habari inapatikana katika ukurasa wa 22. Habari nyingine ni Azam FC yaahidi mtikisiko VPL. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Tanzania Daima.
Naam, Habari Leo wameandika JPM azindua chuo pekee Afrika kupika viongozi. Habari kamili katika ukurasa wa 3, na katika picha anaonekana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais John Magufuli na wageni wake hao, waziri wa uhusiano wa kimataifa na wale viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa ambao ni vyama rafiki Chama cha Mapinduzi, wakichota mchanga katika makoleo kama ishara ya uzinduzi na uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa chuo hicho cha pekee Afrika kwa ajili ya kuwapika viongozi. Kinatajwa kama chuo cha uongozi na itikadi. Hivi unajua maana ya itikadi, Beti? Itikadi ni imani,
Imani msimamo, yeah, hapo nimekumbuka kweli.
msimamo. Unapata picha? Kwa hivyo ukiwa na chama ni lazima utuambie wewe unaamini nini. So unaanzisha chama alafu huna imani.
Nimekumbuka itikadi pale ambapo wale wenye wanasema nini, wapiganaji wenye itikadi kali wale. Ndio nimekumbuka maana yake halisi.
Aha. ATCL yatabiriwa makubwa AAC. Haya, abiria kusafiri kwa bei nafuu, safari za moja kwa moja, ni hayo mambo yanayotabiriwa. TRA kukusanya trilioni 15.5 na Mwanza kitovu cha maonyesho ya kibiashara Afrika Mashariki. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na TAKUKURU ya nasa mwekezaji kwa kumpa hongo Lukuvi. Moja niliona hapa. Mwekezaji ametoa hongo kwa mheshimiwa waziri, amekamatwa. Sasa habari iliishia hapo tu, haijaendelea. So nafikiri ni mwendelezo zaidi. Haya, katika ukurasa wa nyuma unaandika habari za kimichezo, Yanga Gor Mahia kufa na mtu, na Kenya mabingwa mbio za dunia, na Simba ijayo itakuwa balaa. Hii ni kauli ya Juma. Haya, kesi ya Wema nayo ni Julai 20, ambayo ni kesho kutwa. Haya, ni hayo gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wa mwanzo ni Nape aitega serikali. Habari ni katika ukurasa wa 4.
Mshike mshike uchaguzi mdogo wa ubunge na udiwani, habari ni katika ukurasa wa pili. Na JPM ataka makada wa vyama wapikwe chuo cha Nyerere, habari ni katika ukurasa wa 5. Waziri mkuu aagiza viongozi wa ushirika kukamatwa. Tume ya madini yashtushwa makusanyo Mirerani kushuka toka shilingi milioni 440 hadi kufikia milioni 40. Umeshuka kweli?
Kwa nini?
Milioni 400 nzima
Tuna ukuta pale, imekuwaje?
afu ukuta tu unaanza kuwa na nyufa. Kuna nyufa zinatokea afu zinazibwa.
No, lazima labda uelewe, inaweza ikawa ni expansion joint.
How?
Kuta ndio inawezekana, mimi sijui.
Yaani kwamba vipi? Ongea kwa Kiswahili tuelewe. Expansion joint ndo nini?
Sasa ile neno la Kiswahili chake bado hatujapata.
Yaani elezea kwa Kiswahili.
Ni aina fulani ya maungio ya wazi kwa ajili ya kutengeneza upumuaji wa ukuta. Unapotengeneza ukuta mrefu, si ndio? Ukiunganisha, ukipata ufa utaanguka wote. Kwa hiyo unaweka nafasi. Kila baada ya hatua fulani kuna nafasi ya wazi kabisa.
Lakini pale hawakuweka nanili.
Sikiliza, lazima kuna expansion joint. Tembelea kuta zote zile ambazo fences zile. Lazima wajenzi wazuri wameacha nafasi.
Hajaongelea lakini hiyo.
Hajaongelea.
Amesema tu nyufa wanataka kwenda kuziziba. Zilitokea za mwanzo wakaziziba.
Sio expansion joint.
Hamna hizo expansion joint kwa kweli.
Aha. Sawa.
Haya. Habari nyingine ni TRA yakaribisha majadiliano ulipaji kodi. Habari ni katika ukurasa wa 3. Barack Obama alivyoacha gumzo Kogelo. Habari ni katika ukurasa wa 28. Daktari asema mwanafunzi anayedaiwa kubakwa alikuwa mjamzito. Msikia? Habari ni katika ukurasa wa 6. Benki ya Credit Suisse kutoa mkopo shilingi bilioni 450. Ukurasa wa nyuma umeandika Ufaransa, Croatia, somo tosha Stars. Timu hizo zilicheza mchezo wa fainali ya kombe la dunia juzi kwenye uwanja wa Luzhniki. Na uchovu Gor Mahia kuibeba Yanga. Ronaldo apokewa kishujaa Juventus. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi.
Haya. Nipashe wao wameandika kwanza kuna picha hapa. Huu ni mchoro wanaita wenyewe wataalam, wanaita 3D view. Sawa? Ni picha ya mchoro wa chuo cha Mwalimu Julius Nyerere kitakachojengwa Kibaha mkoani Pwani. Inaonekana kitakuwa chuo cha kimataifa kwa kweli. Huu ni mchoro. Sasa ukiangalia haraka haraka unaweza ukaona kama hivi kumbe chuo kimeshakamilika. Sasa heading yake pale. JPM anasema watapata tabu sana kwenye chuo hiki. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa ndani wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwekezaji atiwa mbaroni kwa kumhonga waziri. Habari hii inajitokeza tena katika gazeti la Nipashe. Vigezo 6 kufutiwa TRA vimeorodheshwa pia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Wagombea udiwani Chadema wadai kusakwa kama waasi. Habari kamili katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika ukurasa wa nyuma unaandika habari za kimichezo. Wanaonekana wachezaji wa Ufaransa wakimrusha juu kabisa kocha wao baada ya kupata kutoa kombe la dunia Urusi 2018. Wanaonekana wakiwa wenye furaha kabisa. Alafu kichwa cha habari kinasema wamefunika Urusi 2018. Hao ni Griezmann, Mbappe, Modric walitawala. Refa EPL aikataa penalty ya Ufaransa. Habari hii kwa kina katika ukurasa nyuma kwenye muonekano huu wa gazeti hili la Nipashe, na muonekano mbele kuna sura hii. Beti.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wa mwanzo ni kwa Ajibu na Tambwe watakoma, Zahera atuliza mzuka, care pressure. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti, na kuna nukuu hapa Ya Dylan Kerr ambaye ni kocha wa Gor Mahia ambaye anasema kimsingi mechi na Yanga si rahisi kabisa, wana mbinu nyingi. Na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera anasema tunataka kumaliza shughuli mapema, vijana wako vizuri kwa kazi uwanjani. Haya ni kesho Jumatano hiyo, Gor Mahia dhidi ya Yanga. Hukumu ya Wema ni gumzo, Kagere freshi, Salamba Kaheza wakajipange tu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mkongo Simba ndio basi tena, Mbappe amtisha Pogba Man United. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa nyuma umeandika rasmi Cristiano Ronaldo sasa ni mchezaji wa Juventus. Ronaldo huyo Juventus imekubali kutoa kiasi cha pauni milioni 88. Real Madrid ilimnunua miaka 9 iliyopita akitokea Man United kwa dau la pauni milioni 80. Haya, hiyo ndio habari kuu katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na habari nyingine ni Chelsea kukutana na Higuain Jumatano. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwanaspoti.
Orodha ya watu wanaotaka kuolewa na Dangote inaendelea kuongezeka, umesikia?
Dangote yupi?
Aliko Dangote.
He, inaongezeka.
Ulisikia? Mpaka Jumapili walikuwa wamefika watu 800 wanawake.
Kwani alitangaza anataka kuna nili?
Alipohojiwa hana mke, unajua.
Ndio.
Anasema yuko busy kwa sasa, ila kama kuna mtu anataka awe mke wangu ajitokeze kwenye ukurasa wangu wa Twitter pale aniambie. Kwa kura za maoni zinaendelea kuhesabiwa.
Ese, shida.
Shida gani tena? Bingwa ameandika, Papa Zahira anasema Gor Mahia ipo kiganjani. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Safari ya Uturuki, vigogo Simba wafyekwa. Imebainika kuwa msafara wa Simba utakaoelekea Uturuki kuweka kambi ya siku 18 utawahusisha wachezaji na benchi la ufundi pekee. Kwa vigogo wamefyekwa. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Yanga yavuta kifaa kutoka Ufaransa. Lwandamina awapa wanajangwani kiungo matata Mzambia huyo. Habari kamili katika ukurasa wa pili katika gazeti la Bingwa. Na katika ukurasa wa nyuma kuna mbwembwe hapa za Ronaldo, yupo tayari. Ronaldo apokewa kifalme Juventus, afaulu vipimo vya afya. Taarifa hizo unazo? Haya ni hayo kwa ufupi katika gazeti hili la Bingwa ukurasa wake wa nyuma.
Nilikuwa na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mwananchi, lakini pia gazeti la Mwanaspoti.
Mimi pia nimekuwa na gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe na pia gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo pekee. Basi tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji wa Morning Trumpet, endelea kubaki nasi. Tutakwenda katika mada zetu leo.